Unapomsema mwenzako, tafakari kwanza maisha yako, alafu kama maisha yako yanakuruhusu uyafuatilie maisha ya wenzako, fanya yako kwanza, lakini fikiria kwanza unapomsema vibaya mtu mwenzako, unapomharibia mwenzako jina, kumbuka nao macho inakutazama wewe, alafu baadaye ufuatilie maisha yako, unafuatilia maisha ya mtu. Maisha ya mwenzako sio ya kwako. Fanya kwanza mambo yako kwanza, sababu ukiangalia upande wa pili haupati mshahara wowote unapofuatilia maisha ya mtu. Jitahidi sana kufuatilia maisha yako, lakini achana na kufuatilia maisha ya mtu, kwa sababu maisha ya mtu ni ya mtu, ya kwako ni ya kwako. Kuwa makini sana na kuonea huruma unapofuatilia maisha ya wenzako. Kuwa makini, kameramani iko nyuma yako, kamera inakutazama wewe. Kuwa makini. Haya, na usiponielewa leo, hata kesho hutonielewa. Nadhani nishakwambia. Mimi sipo.